Ndo hii hapa time off air, ndo hii hapa miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend weekend hii ni birthday party ya Zuchu. Shanielewa eh? Sasa Zuchu na Diamond tumeona vile ambavyo mahaba yao yanazidi kutaradad kama kawa, na tunajua kabisa kwamba wana watu wa karibu ambao waliwapa mialiko na vitu kama vile pale, lakini sasa swali likaja kwenye party ile tumemuona V Dollars, lakini Kiredio hatujamuona. Asa natujuaga washikaji zako when it comes kwenye vya off air kuvileta on air. Sisi tumepiga story na Kiredio. Kwanza tuambie alikuwa anajua kwamba kuna birthday party na kwa nini hatujamuona pale? Huyo hapa Kiredio kwenye off air ya PB.
Ile party ilifanyika jana na bahati mbaya pengine labda mimi nilikuwa nimekaa low key sana, lakini kwenye party nilikuwepo. Sasa ukiwepo kwenye party, sio sasa, unajua kuna party sasa sio eti unamzibaziba kwamba usicheze na yeye, wewe umekaa low key, mwache mtu mwingine afurahi. Kwa hiyo cha kwanza niwaambie tu watu kwamba nilikuwepo, lakini pia nilihudhuria party ile kulingana au kutokana na mahusiano yangu mazuri na ile familia ya Wasafi. Watu wengi watakuwa ni mashahidi kwamba Kiredio ni moja ya content creator wa mwanzoni kabisa Diamond kufanya naye kazi au Diamond kumpa baraka, Diamond kumpush, Diamond kumsupport. Watu wengi sana wanamfahamu Kiredio kwa sababu tu ya Diamond Platnumz.
Okay, sasa sio nyesi tunajua kwamba wewe na Diamond Platnumz mna ukaribu gani, na tunajua vile ambavyo ana mchango wa mkubwa sana kwenye kukupush wewe wakati wa kujitafuta tafuta na vitu kama hivyo hapo. Sasa ambavyo hatujakuona ndio ikawa tunaleta shida kidogo, lakini tukaona wifi yetu katuwakilisha pale V Dollars, na of course alikuwa na vibe, alipendeza sana na vitu kama hivyo hapo. Sasa basi comment za waja kama kawaida, when it comes kwenye kila mtu na maisha yake, waja wakaanza kusema like Kiredio anamweka karibu V Dollars na WCB team na nini, unajua wale watu hawaachi watu hivi hivi na vitu kama hivyo hapo. Wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba sisi tunajua mna mahusiano mazuri kati yako wewe na Diamond Platnumz na timu yake na familia yake, lakini hauoni kama ukaribu wa V Dollars na ile team pale unaweza ukavunja mahusiano yako mazuri na washikaji zako wa WCB hususan Diamond Platnumz na wengine?
Ni ngumu sana mahusiano ambayo nimeyatengeneza, nikaalikwa nikasema siji eti kwa sababu ya vidola. Yaani mwisho wa siku siwezi kuharibu mahusiano ya watu ambao nimetengeneza nao muda mrefu na makubwa kwa sababu tu ya mahusiano, hapana. Kwa hiyo kuna mahusiano na lazima niyatengeneze, lazima yaendelee kuwa makubwa kwa sababu kuna vitu vingi pia natamani kuvifanya na hao watu. Hao watu nawahitaji kwenye mambo yangu makubwa sana. Hao watu nahitaji mchango wao mkubwa sana Kiredio kufika mbali. Kwa hiyo ni ngumu sasa kama nitakuwa na wivu kwamba mimi na mwanamke mzuri huko sija. Ina maana sasa mimi mtu kama nione na Diamond au mtu anaona Diamond ananisupport au mimi namsupport Diamond kwa sababu una msichana mzuri au una mwanamke mzuri. Kwa mimi nadhani tu historia labda za watu ambazo wanazijua na nini, lakini niwaambie tu hatuwezi kuacha kutafuta ugali wetu wa kila siku kwa sababu ya mahusiano.
Radio, big shout out kwa wote ambao tunasikilizana. Mshikaji wangu kutokea okay, kutokea Kawe anatupata vizuri sana, anaitwa Rich Muziki yeye, by the way. Big shout out to you mshikaji wangu, keep it up, keep it up, endelea kukaa hapo, endelea kusikiliza Planet Bongo kwa sababu tuko hapa mpaka 10 kamili za jioni. Lakini pia huyu hapa anaitwa okay. Sawa, ina noma, msipige simu na check na SMS 23 then tunakamilisha mchongo. Huyu hapa ananiambia Februari ni aje, nilikumiss kinoma mshikaji wangu. Hasa mbona tumesikilizana sasa hivi hapa.
Waambie vijana tuheshimiane.
Au hataki utaki
Nilishatangaza jamani. Huyu mimi ni mama mtu. Mbona vijana mambo za kumisi zimekuwa nyingi? Wanamisi vitu gani kwani wenzangu? Wanamisi vitu gani?
Sauti tu.
Astaki.
Unataka wamisi nini?
Tuheshimiane.
Wewe unataka wamisi nini sasa?
Tuheshimiane kidogo tafadhali.
Unataka wamisi kitu gani?
Kukuona labda maybe if wakipenda labda.
So naingia YouTube hapo unaniona sasa hivi.
Afu kwanza hivi watu wa YouTube wananiona kweli?
Wanakuona?
Wananiona kweli officer?
Wanakuona.
Watu wa YouTube wananiona kweli? Mbona wasemi kama nimependeza hapo? Watoto wa binafsi hao. Bana, baadaye tuko live kwenye YouTube ya East Africa Radio sasa hivi pale.
Yes sir.
Weka comment zenu. Unajua nilikuwa nimekaa pembeni na kusikiliza vizuri kwa sababu nilitaka hii issue nisiingilie. Ndio muda wote nimekaa kimya. Issue ya vidola sijui demo wa kiredio na mambo ya Wasafi. Nilikuwa nataka nione labda wewe ukiwa kama mwakilishi wa wanawake mtakuja na tamko gani? Nilichokuja kugundua ni kwamba inawezekana imani ya watu wengi sana ni ndogo sana kwenye ukaribu wa Diamond na watoto wa kike.
Kwa zile comment imani ni ndogo. And that's what I
Yaani sio kwa zile comment. Nadhani ndo iko hivyo. Yaani kwamba kwa sababu mimi nilifuatilia by the way Kiredio alivyokuwa. By the way, kwa ambao hamfahamu Kiredio, Kiredio ni content creator ambaye anafanya vizuri mitandaoni.
Sure thing, sure thing.
Kwenye upande wa Instagram na upande wa TikTok pia amekuwa akifanya vizuri. Back in days alikuwa ni mchekeshaji, akaja kuswitch, akaona kama kwenye comedy kama vitu vilikuwa vinagoma goma, then akaswitch kwenye upande wa content creating, kutengeneza maudhui ya mitandaoni na anafanya vizuri sana.
Na YouTube pia. Anachelewa hivi.
So huyu jamaa ana baby mama wake au ni mpenzi wake au demu wake ambaye anaitwa Vidalas. Ni mwanadada ambaye kusema za ukweli nyama nyingi kama February binti Omari au vipi, mtoto kidogo Mungu mtaalamu mtaalamu wa kuumba.
Mashallah. Mashallah. Mungu alitu.
Ehe. Ndio maana akaamua kumkabidhi Kiredio lile zigo lote lile. Sasa ukaribu wa yule bibie na Fei ulikuwa unasema familia ya Wasafi.
Sikulikuwa ngoja uko
Sidhani kama ni familia ya Wasafi. Ukaribu wa yule bibie na Diamond watu kama wanautilia mashaka kwamba wanahisi labda Diamond akipata nafasi au wakikutana kwa namna moja ama nyingine na yule bibie wakawa wanaua ukaribu. Kuna namna Kiredio anaweza kujikuta bibi sio wake. Sasa najaribu kuwaza kwa sababu mfano yule Vidalas alienda kwenye event ile ni birthday party ya Zuchu kwa sababu ilikuwa ni birthday ya Zuchu.
birthday party ya. Ndio.
Sasa kama ameenda pale kwa ajili ya Zuchu ambaye Zuchu ni mke wa Diamond, kwa nini watu wahisi kama Diamond anaweza akapita tena na Vidalas wakati mchizi kaoa? Afu tena pale kaenda na bibi wake.
Kwani kulikuwa hamna hadithi kama hizo zamani eh?
Penzi ni hadithi za siku nunu.
Yani hadithi kama hizo like what wanajuana lakini akapita na wote. Hamna hadithi kama hizo kwake?
Shida sio hadithi kama hizo.
Ni nini sasa?
Ni kwamba watu pia hawana imani na yule mwanamke wa Kiredio.
Hapo sasa.
Kwamba labda anaweza akajimix labda kwa Diamond.
Hapo. Kwa maana kwamba anaweza akakubali.
Au labda ndoto ya yule bibia ni kuwa na Diamond sio Kiredio.
Hamna. Basi tu ni vile watu wanakuwa wanafikiria kile ambacho wanakifikiria kwa wakati huo.
Sasa kwa nini mambo yawe hivyo sasa? Mbona yule bibia anaonaga anashinda na kina Ndaro, anashinda na kina Steve, anashinda na kina Azaboi au wale hawana madhara.
Watoto
Kwa nini officer aonekane kama noma?
hivi lakini wasiwasi umeuelewa vizuri. Wasiwasi ni wanahisi Diamond anaweza kufanya chochote. Hawajasema V dollars.
Kwamba officer katika vitu ambavyo amejitengenezea pia ni kwamba hachekagi na nyani atavuna mabua.
Officer anaweza akafanya chochote. Kwa maoni ya wengi. Yaani wengi wanakuwa na wasiwasi na Chibu kuliko bibie.
Amna officer sasa hivi anakuwa kidogo.
Kwa maana kwamba bibie anaweza yeye akawa tu fresh normal, anaenda kusupport familia ya Wasafi kama uliona anacheza fresh na Zuchu, mara huku na huku na huku anacheza fresh na Mipango. Mambo alikuwa anaenda fresh tu. Issue hawana imani na, lakini kasema siwezi nikashindwa kwenda kwenye party eti kisa na mwanamke mzuri na nini.
Sidhani kama inaweza kaa hivyo kwa sababu ni vitu ambazo kusema za ukweli watu wakiamua siku zote ukishakuwa msaliti kwenye mapenzi, ukishakuwa snitch kwenye ushikaji, once you are snitch always you are snitch.
Kupendana.
Yaani ukishakuwa snitch mara ya kwanza wewe ni snitch siku zote. Mtu akiamua kukusaliti haitegemei atakusalitia wapi.
Atakusaliti tu.
Yaani unaweza kukaa siku hiyo.
Na
Mimi jana nimeenda kuangalia baadhi ya shari kwa washikaji zetu wanaigiza Dunia. Yule jamaa anaitwa Mudi nani? Anaitwa Mudi Muzungu.
Mudi Muzungu.
Yule jamaa kwenye tamthilia yao amecheza kama ameoa mwanamke sasa hivi.
Mlevi hivi.
Sasa yule mwanamke alomuoa ni mwanamke ambaye kidogo kicheche, ana vitu shazi yani, unajua zile yuko na huyu karuka na huyu karuka na huyu. Ni kama anajiuza hivi. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba jamaa akawa anajaribu kumshauri yule mwanamke, bwana achana na hizo mbanga. Sasa usiku wa manane jamaa amelala na yule mwanamke, anakuja kushtuka anaona kitandani yuko peke yake. Ah, bibi wangu yuko wapi? Akasema basi ngoja nitoke mimi niende zangu chooni kwa sababu usiku sasa hivi nikapupu. Kwa kujiacha mnyemwezi kutoka nje, anaingia zake toi.
Kurudi
Anataka kuingia chooni tu mwanamke akatoka.
kutoka toi.
Bwana baby tuondoke. Mimi nataka niingie chooni. Akasema bwana wewe twende. Jamaa akakata, bwana mimi naingia. Ile kuingia anakuta kuna mwana anatoka toi.
All right.
Kwa kwamba yule bibi kakosa location zote.
Haijalishi wapi.
Kaona hapa hapa home tunaweza tukamaliza mchongo. Kwa ukishakuwa cheater, ukishakuwa siku zote umepanga kusaliti, ni utasaliti. Kwa hata yule videos kama ishapangwa labda atakuja kupita na bwana Simba. Yaani watahangaika we, ila kunayo tu siku. Afu hawezi kufanya hivyo pale kwa kila mtu, yule yuko na mume wake na mke wake, huyu yuko na mshikaji wake.
Hawezi bana. Afu mimi nina imani.
Afu pia Kiredio na bwana Nasibu wanaheshimiana sana. Hawezi kufanya hivyo kwa madogo janja.
Au sio?
Kwa sababu yule jamaa kashamaliza sasa hivi kwenye maisha yake.
Nani alomaliza?
Diamond utajiri anao, hela anayo, demu anaye, gari Rolls Royce anayo, atafute nini tena?
Mwanamke mzuri anaye yeah. All right. We will see. We will see.
Labda kama vidola mwenyewe amekumbless. Lakini mimi nikaongea sana.
Afu kumbe watu wanataka kublessiana.
Anyway, mi nina imani na Vidollars, lakini pia nina imani na Diamond, nina imani na Kiredio na tu isifikie huko kwa sababu sitamani kuona vitu vikifikia huko kusema kweli.
Shauri lao. Wabakie tu kama wabakie kwa mashemdali.
Binafsi kila mtu abakie na mtu wake, hivyo hivyo itakuwa na make sense.
Mashemdali, ila ubaya gani? But then niliangalia pia na party la Nandy. Bwana Nandy, kile kiuno cha Nandy sikitaki.
Kwa nini?
Mauno ya kipale ndio yako vile, sio tena mpale, nishagaili.
Kwamba hujafurahishwa au amezidi sana?
Lile uno gumu sana bwana Nandy bwana.
Sasa kama alikuwa anakataka kimoyo moyo.
Bwana. Au alikuwa katika kwa hisia.
Yeah.
Luludiva kiboko. By the way, Nandy naye ile party sijajua Nandy alikuwa amefanya ile party kwa ajili ya nini? Ni kusherehekea uvalishaji pete wake walivyoibariki tena au?
Lengo lilikuwa ni mshindi. No, no, no. Lengo kwa jinsi ambavyo nilikuwa nafuatilia posti zake ilikuwa ni mshindi wa Street Challenge. Mshindi wa Street Challenge ndo akasababisha kibao kata kikatengeneza ili watu washerehekee.
Kondo wakawa wanamwaga mauno yale.
Zile ni sherehe za mshindi wa Street Challenge. Ile ngoma yake na Jux. Sawa, sasa ni wiki iliyopita of course tulipata taarifa nzuri sana kutoka kwa Said Said, mchekeshaji kutoka hapa Bongo, na tulifurahishwa na zile taarifa kwamba amepata mtoto wa kike na tulimpongeza sana, lakini kama unavyojua unaweza ukawa unapanga la kwako, Mwenyezi Mungu naye anapanga la kwake. Yule mtoto hatunaye tena, ushanielewa eh? Na by the way nimpatia pole binafsi kwa sababu ni mshikaji wangu na zilifika na watu wengine pia waliendelea kumpa pole na vitu kama hivyo hapo. Sasa basi tukiachana na kumpatia pole Said Said, kuna matukio yalikuwa yanaendelea, mimi bwana Rich nilikuwa sielewi.
Ndio.
Zile clip, zile posti za Ndaro,
Alikuwa anakula nyama au?
kula nyama mara kashika ndizi hivi, unanielewa eh? Like mimi nikatamani kujua kwa sababu vya ofea kama kwa tunavyoleta onea, nikatamani kujua kwani Ndaro alitumia ule msiba kutengeneza zile content ama ikoje? Shanaelewa eh? Sasa tukaona isiwe tabu tumcheke atuelekeze kwa sababu watu wengi wanataka kujua kwa nini aliamua kufanya vile wakati ni kipindi ambacho ni kigumu kwa mshikaji wake Said Said, ili tuelewe.
Mimi sijatengeneza, ni vitu vimetokea. Yaani unaona issue ya labda cameraman siyupo, means kwamba enda anapiga picha kwenye moment mbalimbali. Unaona muda kama labda inaonekana nimeshikilia ndizi, ni muda ambao ulikuwa ni muda wa kula. Alafu mimi ndo nilikuwa nagawa vyakula. Wewe unagawa vyakula, sasa muda nimeshikilia ndizi, labda bado nimegawa pale, nimechoka, nimesimama hivi. Nikawa naangalia nani hajapata. Kumbe jamaa akawa ananipiga picha mimi sijui. Kwa hiyo akanipiga picha nyingi, ndio maana hata picha zenyewe siangalia hata kamera. Yaani picha zikawa zimepigwa nyingi. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikaja nikashare tu matukio ambayo au picha ambazo zilipigwa pigwa tu pale. Kwa hiyo sio kwamba eti nilisema sasa naenda kuandaa content jamani. Huo muda wa kuandaa content naandaa vipi wakati sisi ndio walikuwa wasimamizi pale tunaangalia madi mwanetu ajisikie faraja wanayo wa karibu tuko pale. Kwa hiyo hizo ni moment ambazo zilikuwa zinatokea. Yaani unajua ni sawa na wewe upite sehemu tukupige picha tuseme jamaa alishinda hapa wakati ulikuwa unapita. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu tu. Yaani mtu alinipiga picha nilikuwa nimeshikilia. Basi ndio watu wanahisi kama niliupania. Watu wanaona niliupania msiba kwamba mpaka nikaununulia ndizi, hamna bwana.
Alright, sasa umeona maoni ya wengi wanahisi zile zilikuwa ni content. Na kweli ukiangalia unaona kama ni content fulani hivi kwenye msiba. Sasa Ndaro, kama ulikuwa unahisi watu watahisi hivyo na wewe unahisi zilikuwa ni picha tu na nini sio content, wao ulizipost kutengeneza taharuki ni msibani afu picha kama zile na vitu kama hivyo hapo.
Sijashare kama kwamba eti kwamba waone ndizi. Mimi nimeshare kama moja, ndio picha zangu nilizozipata za mle ndani. Sina picha nyingine zaidi ya zile. Kwa hiyo nilifeel kushare tukio ili hata ambaye tuenda kumfariji aone kwa naye pamoja, na picha ambazo mimi nilifanikiwa kupata ni zile. Kwa hiyo mimi nikashare picha ambazo nilizipata. Mimi kwa kweli mimi nitaendelea, mimi nitaishi maisha yangu. Mtu akihisi hivyo, uwezo yani unajua ni uwezo ukamzuia mtu kuhisi, yani never. Wewe utafanya hiki, yeye atahisi hiki. Ukienda kule upande wake atakuja atahisi hiki. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfanya mtu asihisi. Kwa hiyo mimi nitaendelea na maisha yangu tu. Mtu atakavyohisi sawa, akihisi hivi sawa. Kikubwa mimi najua anachokimaanisha, anachokilenga, sikosei, sifanyi nini, it's okay. Ila sio kwa ubaya. Yote yaliyotokea sio kwa ubaya, ilikuwa tu ni sehemu ya support.